Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi ili na mimi niweze kuchangia wizara hii muhimu sana jioni hii. Kwanza kabisa naomba nimtangulie sana Mwenyezi Mungu katika mchango wangu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze na pongezi kubwa sana kwa Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri sana ambayo amekuwa kuifanya kwa kuboresha Wizara ya Afya. Kwa kweli mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Mheshimiwa Rais toka amechaguliwa ameweza kufanya kazi kubwa sana, na hii kazi inaonekana hata huko vijijini kote anakokwenda, pongezi nyingi amekuwa akizipata. Kwa hiyo kwa kweli tumpongeze na tupongeze Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini pia naomba nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa kuwachagua hawa mawaziri. Mheshimiwa Ummy hajafanya kosa. Dada yetu anafanya kazi nzuri sana, Ummy Mwalimu. Hii wizara nakumbuka kuna siku moja mtu mmoja alisema kwamba huyu dada anafanya kazi kama mwanaume, nikasema hapana. Wanawake tunapiga kazi, sio kwamba lazima awe mwanaume. Kwa hiyo dada Ummy unatutendea haki sisi wanawake wote. Lakini Mheshimiwa Ndugulile, naibu waziri, pia kwa kweli unajituma, wakati wowote uko tayari, tukikuita unaitika, na umekuwa umetusaidia kazi nyingi sana ambazo tunakuwa tunatufanyia. Niwapongeze sana sana sana. Lakini pia niwapongeze makatibu wakuu, tena yuko mwanamke kwenye wizara hii. Hapo ndio inahakikisha kwamba wanawake wanaweza. Chapeni mzigo, muonyeshe kwamba sisi wanawake tukipewa kazi tunafanya kweli kweli. Niwapongeze na watendaji wote. Mheshimiwa Mwenyekiti, niendelee kuipongeza serikali kwanza kabisa kwa kutenga pesa kwa ajili ya hospitali za wilaya 67, hospitali za mikoa 8, vituo vya afya 332 nchini. Lakini na sisi katika mkoa wetu tuliweza kupata bilioni 4.5 kwa ajili ya ujenzi wa hospitali mpya ambazo kwa kweli tunashukuru hospitali ya Kilolo, wakati wote Mheshimiwa Rais atakuja kuizindua, tunashukuru sana. Lakini vile vile tumepewa pesa kwa ajili ya hospitali ya Mufindi ya wilaya na hospitali ya Iringa DC. Niombe, hili ni ombi maalum. Tunayo hospitali ya Frelimo ambayo yenyewe sio inajengwa, tayari ilishajengwa kuanzia 2008 imeanza kufanya kazi. Sasa niombe kwa kweli serikali iangalie, ifanye utaratibu. Hospitali ambazo tayari zinafanya kazi zina upungufu. Kwa mfano ile ya Frelimo ni kujengewa tu mawodi ya kina mama, ya kina baba na watoto ili kupunguza msongamano mkubwa kabisa uliopo katika hospitali ya mkoa. Kwa hiyo ingekuwa inatoa kipaumbele kwa hospitali ambazo tayari zinafanya kazi na zinaweza kupunguza msongamano kwa hospitali zetu za mkoa. Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini niombe pia serikali iboreshe sasa vituo vya afya ambavyo vimeshajengwa ili kupunguza vifo vya kina mama na watoto, kwa sababu kujenga ni kitu kingine, lakini tusipoboresha bado tatizo la vifo vitabaki kuwa pale pale. Sasa niombe vifaa tiba vipelekwe, manesi wapelekwe ili kuhakikisha kwamba vituo vyote vinapatiwa pesa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nizungumzie sasa hospitali yetu ya mkoa. Hospitali yetu ya mkoa ina changamoto nyingi sana. Ya kwanza, madaktari bingwa wa upasuaji wote hawapo, wameondolewa. Wananchi wanapata shida mno mno mno. Sasa hivi mgonjwa akitaka kufanya upasuaji aidha apelekwe Muhimbili au aletwe Dodoma kwenye hospitali yetu ya Benjamin Mkapa. Lakini bado kuna tatizo kubwa sana la magari. Ambulance tulio nayo imepewa jina la Ummy Mwalimu Ambulance, ambayo kwa kweli kwanza ni ya petroli, lakini imekuwa ndio hiyo hiyo moja, nyingine zote ni mbovu. Aidha wale madaktari waweze kuchukua katika vituo vya afya, na vituo vya afya bado vinakosa ambulance. Kwa hiyo niombe dada Ummy kwa heshima na taadhima, kwanza kabisa uje pale Iringa utembelee hospitali yetu, au naibu uzungumze na wafanyakazi walioko pale na madaktari, ili kwa kweli wape hata moyo tu. Kwa hiyo nikuombe. Vile vile kuna upungufu wa watumishi, kuna upungufu wa manesi, kuna upungufu pia wa nyumba sio upungufu, haijawahi kujengewa nyumba za madaktari kutokana na ufinyu wa eneo. Sasa niombe kabisa tufanye utaratibu wa kuhakikisha kwamba madaktari wetu wanapatiwa nyumba, kwa sababu hata call allowance zile zimekuwa ni shida mno kupatiwa, pamoja na kuwa hawana nyumba wanapokwenda kutibu wagonjwa usiku. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mimi nilikuwa naona changamoto kubwa zilizopo katika hospitali zetu, kwanza kabisa kukosekana na hizi mashine, wagonjwa wanakufa mno, kwa sababu ugonjwa wanaotibiwa wanakuwa hawaujui. Madaktari sasa wana guess tu, either huyu mtu anaweza kuwa anaumwa homa, akiwa na homa pengine ana mafua au ana malaria. Sasa ni vizuri pengine kutokana na changamoto hii ya vifaa tungefanya hata miradi ile ya PPP ili waweze kufunga katika hospitali zetu, ili sasa ni bora tulipie hiyo huduma kuliko kwenda kuitafuta hiyo huduma Muhimbili au kuja Dodoma, kwa sababu ukienda Muhimbili bado utatumia gharama kubwa. Lakini tukipata wawekezaji wawekeza katika hospitali zetu itatusaidia, wagonjwa watatibiwa magonjwa ambayo kwa kweli yatasaidia kwamba watakuwa wanajua anachotibiwa mgonjwa. Lakini pia nipongeze taasisi za moyo Jakaya Kikwete, taasisi ya saratani Ocean Road, hospitali ya Benjamin Mkapa. Kwa kweli hizi hospitali hata katika hotuba yako umetueleza kwamba zimefanya kazi kubwa kweli kweli. Badala ya wagonjwa kupeleka nje ya nchi, sasa hivi wanatibiwa hapa nchini. Hii ni kazi kubwa ya chama hiki cha Mapinduzi na rais wetu na serikali hii kuhakikisha kwamba wananchi wanatibiwa hapa nchini. Lakini kuna changamoto mheshimiwa, naomba unisikilize vizuri. Wanapokwenda kutibiwa kwenye hizo hospitali, wanaposubiri sasa tiba hizo labda kufanyiwa mionzi ya kansa au figo, hawana pa kukaa, wamekuwa wakipata shida mno. Niombe sasa kama kuna uwezekano ufanyiwe utaratibu, watengenezewe maeneo maalum ya kuhakikisha kwamba wakati wanasubiria basi wanakaa pale, kwa sababu tumekuwa tukifanya michango kwa wagonjwa ambao wamekuwa wakitoka nje kwenda kusubiri hayo matibabu. Kwa kweli hilo naliomba liangaliwe kwa hali ya juu sana. Lakini naomba niwapongeze pia MSD. MSD wanafanya kazi nzuri mno ya kusambaza dawa. Nakumbuka kwamba kipindi kilichopita kila aliyekuwa anachangia alikuwa anasema upungufu wa madawa, lakini MSD sasa hivi inafanya kazi nzuri mno. Hata katika mkoa wetu wa Iringa wamekuwa wakisambaza dawa, nimefanya ziara nimekuta wanafanya kazi nzuri sana. Kwa hiyo niwaombe waendeleeni kufanya kazi hiyo nzuri. Nizungumzia kuhusu bima ya afya. Bima ya afya, pongeze bima ya afya kwa wote. Kwa kweli huu mpango najua utachukua muda mrefu, lakini uwepo mchakato, wenzangu wamelizungumzia sana, uwepo mchakato wa haraka kuhakikisha wale ambao hawana bima ya afya sasa hivi wanakufa, kuna wengine ambao hawatibiwi. Tufanye mchakato kwa sababu najua walio wengi na ndio wanyonge, na serikali hii inawajali wanyonge. Sasa tuhakikishe hawa wanyonge wetu ambao hawana bima za afya tuwawekee utaratibu mzuri wa kuwatibu ili waweze kutibiwa. Nizungumze huduma ya afya kwa watu wenye ulemavu. Mheshimiwa Ummy, wewe ni ulishakuja kujionea kwenye kongamano la watu wenye ulemavu kwa Ikupa Trust Fund, lakini mimi pia ni mjumbe kamati ya watu wenye ulemavu. Hawa watu wanapata shida sana kutokuwa na mkalimani wa kuwasaidia wakati wanaenda kwa daktari. Sasa je, serikali inawasaidiaje? Kuna mmoja alisema kwamba alipoteza mpaka mtoto wake, yeye ni kipofu, lakini ameenda kujifungua mtoto kabadilishiwa mtoto. Sasa uwekee utaratibu mzuri kuhakikisha watu wenye ulemavu nao wanatendewa haki katika matibabu. Lakini nizungumzie dawa za mgongo, uti wa mgongo ziko ghali mno, watu wengi sana wanakufa. Mimi niliona, hebu ankeni utaratibu, dawa hizi zipunguzwe bei ili watu waweze kutibiwa. Zinaua watu sana mheshimiwa. Kwa vitambulisho sisi kwetu wamepata wengi sana, lakini bado dirisha lile lina dawa kiasi ndogo hawapati, yani wengi hawapatiwi. Ukizungumza na wazee unaona wanalalamika kwamba dawa zile hawapatiwi zote, na kuna baadhi ya vipimo hawapimwi, na wazee kila wakati ni kuumwa, ni migongo, ni nini, lakini dawa hawapatiwi. Niombe kwa kweli serikali iangalie wazee wetu wapatiwe dawa ambazo zinahitajika katika kile kitambulisho. Lakini pia tutakuwa tuwatendee haki wadau ambao wamekuwa wakichangia huduma za afya katika mkoa wetu. Tumpongeze sana Mheshimiwa Asas, mneki wetu wa mkoa. Kwanza kabisa ametujengea jengo la damu salama katika mkoa wetu, lakini ametujengea jengo la watoto Njiti, lakini vile vile ICU katujengea. Jamani, Mwenyezi Mungu ampe nini huyo baba, tunamshukuru sana. Lakini pia akajenga jengo la wazee zuri, njoo litembelee uone. Wazee wanaishi kwa raha mstarehe katika hii kazi yote ya mneki wetu wa mkoa. Lakini Chama cha Mapinduzi wilaya pia kimeleta mashine za kufulia mashuka. Kwa hiyo hata chama chetu cha Mapinduzi kinafanya kazi nzuri sana pamoja na kuangalia. Baada ya hapo, kwa kweli na mimi nitoe pole kwa Mheshimiwa Mengi.
Pole nyingi sana, kwa sababu ni baba ambaye ametufundisha mambo mengi sana, na Mwenyezi Mungu amrehemu. Asante sana, nashukuru.